Kuwa kwenye mkutano wa bunge uliopita niliomba mwongozo kwa kiti cha spika juu ya hatima ya vituo vya kimkakati, na kwa sababu sasa Mheshimiwa Waziri amesema msimamo wa serikali ni kwamba Wizara ya TAMISEMI pamoja na Wizara ya Fedha wanafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha fedha zinapatikana kuweza kuwezesha kumalizika kwa vituo vile vyote vya kimkakati. Naomba kwanza niondoe sasa lile ombi langu la mwongozo kwa sababu tumeupata vizuri kupitia kauli ya waziri. Na niwashukuru kwamba kwenye kituo chetu nilichokiombea wakati ule cha Nampungu kimekwisha pelekewa fedha zake. Swali langu, mwaka 2010 Mheshimiwa Rais Magufuli wakati wa kampeni alitoa ahadi ya kujenga kituo cha afya katika kata ya Namiungo ambayo ina vijiji 7 na ni kata kubwa sana yenye wakazi wengi.
Mheshimiwa, ngoja, Mheshimiwa Ado.
Nauliza swali sasa, ni lini ahadi hii itatekelezwa?
Mheshimiwa Ado, Mheshimiwa mbunge, samahani, umesema mwaka gani?
2015.
Sasa hapo sawa, ulisema 2010.
2015.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Ado Shaibu kwanza kwa kuondoa mwongozo ule ambao alikuwa ameuleta bungeni. Hii inaonyesha ni namna gani Mheshimiwa Ado amekuwa mwenye busara sana kuona kwamba hakuna haja ya kuendelea kujadili jambo hili kwa sababu jambo hili limeshapata ufumbuzi. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyokwisha kusema, kata hii anayoitaja Mheshimiwa Ado ni moja ya kata ambazo zinatakiwa kupelekewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya pale. Ni kweli tunafahamu kata ile ina vijiji 7 ambavyo vinategemea kupata huduma kama tutajenga kituo cha afya pale. Kwa hiyo nimhakikishie tu Mheshimiwa Ado, na ninafahamu anafahamu uchapakazi tulionao kwenye wizara yetu, tutahakikisha kwamba tunampelekea kituo hicho cha afya pindi tutakapopata fedha. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.